Sasa Sami,
Ndiyo bwana.
mimi ni moja kati ya wadau ambao wanapenda sana filamu za Bongo.
Najua we ni mmoja.
Na enjoy sana movie za Bongo.
Okay.
Leo wakati napita pita nikakutana na filamu ya Bongo. Uzuri ni ukamwona Mawala anaiangalia. Nikamwambia anaiangalia.
Ah, nikajua ameigiza mle. Maana naye Mission Town hashindwi.
Nikamwambia hii filamu mbona mabeseni tu?
Eh.
Yaani filamu za Bongo Uswahilini lazima yani zinafanana. Huyu ataigiza Uswahilini, mabeseni ataonekana majaba.
Mm.
Huyu atakuja Uswahilini kaenda kumchamba huyu. Lakini pia kuna zile filamu kila siku naona watu wako masebuleni, madrama tu ya mapenzi.
Mm.
Filamu kubwa Bongo ukiziongelea hapa zote zinaongelea masuala ya mapenzi, masuala ya Uswahilini tu.
Mm.
Hatuonyeshwi vitu vingine.
Mm.
Sasa nikasema sasa ngoja tusiliongelee hili. Mimi binafsi nimechoka. Filamu za Bongo zinatuchosha.
Hazina ubunifu ndio maana halisi ya kusema.
Hakuna kabisa. Yaani hakuna.
Ah.
Kwanza hao madirector ambao wanaandaa hizo filamu au ma story writer. Kuna siku mimi nimechukua simu ya mkononi, simtaji huyu ni nani.
Mm.
Lakini nilichukua simu kipindi kile ndo kuna series zinaanzaanza. Unajua kuna muda series zilikuwa zinaanzaanza kwenye mamedia haya makubwa. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa na series yake kwenye media moja. Alafu kuna series nyingine ipo kwenye media nyingine nayo kidogo inafanya vizuri. Sasa mimi nikachukua simu ya mkononi kuperuzi peruzi, nikakuta yeye ameposti kuhusu series yake, akasema ndio series bora kuwahi kutokea nchini Tanzania kwa muda huo husika. Mimi nikaandika kwenye comment, ni kweli series yako kali kwa uzuri kabisa, tena sija nimemsifia ni nzuri, lakini tuangalie utofauti kitu, tubadilishe vitu fulani vitu fulani ili maendeleo ya filamu yawe makubwa hapa nchini.
Mm.
Uweze amini Sami alinifuata DM.
Okay.
Huko DM, kama angekuwa mtoto mdogo ndo kaangalia ile DM yangu mimi, asingeona maisha yake yote.
Kwa nini?
Ilitoka matusi ya nguoni.
Baada tu ya kumwelekeza.
Matusi ya nguoni balaa balaa. Alinitukana, huyu alinitukana matusi makali makali sana. Nikaanza nikasema huyu ni mkubwa hapa Tanzania, watu wanaangalia kazi zake. Kwa nini anatukana wakati nimemwambia kitu kweli tena cha maendeleo?
Yeah.
Nikaja kugundua kitu kimoja, ujuaji.
Machino.
Machino Sami
Ujuaji mwingi.
wanajifanya wanajua sana.
Sasa wewe just imagine Dabo. Unakuta director ndio huyo, writer ndio huyo huyo, producer ndio huyo huyo, sijui editor ndio huyo huyo.
Yeah.
Si unanielewa?
Yeah.
Boom nini ile wanaita ile ndio huyo huyo.
Boom sijui nini eh?
Ehe. Sasa mpaka kufikia hapo unakuta pia kwenye hiyo filamu na yeye ana kijihusika.
Huyu mume naye anaigiza.
Sasa saa ngapi mtu kama huyo amejipa majukumu yote hayo atafanya ubunifu?
Ndo hapo sasa.
Mwisho siku bora liende.
Liende maisha yaende.
Ndio unakuta ile filamu muda mtu anawaza kitu au mtu anageuka dakika 5 zaidi. Si unanielewa?
Yaani mtu ana kwamba
Wamekalili mtu akiwa anafikiria kitu ama anakumbuka, yani anataka tuseme sio tueleze tukio lile la zamani, sema mtu akae, aangalie juu, avutwe, wamzoom, ndio tuletewe ile tukio ambalo lilitokea kipindi cha nyuma.
aangalie juu hivi. Anawaza.
Si unanielewa? Mpaka kufikia hapo hiyo filamu itakuwa ina ubora kweli ama ina ubunifu?
Hakuna, ni vitu vya kizamani. Sasa hivi vitu badilike. Au unakuta story ndio hizo hizo kila siku.
Mm.
Mapenzi tu mapenzi. Huyu kampenda shemeji, kamuita shemeji chumbani.
Ehe, story ndio hiyo kwamba lazima mdogo mtu akienda kwa dada yake lazima atembee na shemeji yake, si unanielewa? Ama lazima amtege. Story ndio hiyo kwamba mwanamke ambaye anasaliti ndoa yake na mtu mwingine lazima pia itokee siku mwanaume atapata mwanamke mwingine atakayemtuliza akili. Yaani story ni zile zile zinafanana, si unanielewa?
Vile vile shemeji ichape. Yaani ndio hivyo hivyo yani. Kila siku story zinajirudia mpaka uchanganyikiwe.
Mpaka uchanganyikiwe.
Sasa ndio story.
Mpaka ichanganyikiwe. Yaani sio uchanganyikiwe shemeji, mpaka ichanganyikiwe.
Ya.
Changanyikiwe nini? Ardhi, dunia.
Tunapongeza kwanza, mimi napongeza.
Yes.
Napongeza kwa sababu wale ambao walikuwa wanapewa nafasi sana kwenye filamu wanafanya vizuri, lakini kuna watu ambao walikuwa chini wanatafuta njia ya kufikia kule walipofika wakubwa.
Mm. Yes.
Kwenye mamedia haya walikuwa wanaona ni safari ndefu kidogo. Kwa hiyo wakaamua kujishikiza wao wenyewe chini, wakaangalia soko liko wapi, wakatafuta soko lingine.
Yep. Mm.
Sasa hivi wasanii ambao tulikuwa hatuwafahamu tunaona ni wakubwa.
Mm.
Kazi zao zinafuatiliwa zaidi kuliko hata ambao walikuwa kwenye game kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapongeza kwenye hilo, lakini kikubwa angalieni kwenye uchanganuzi mzima wa mambo yenu ya kifilamu, story na nini, msitokee vitu ambavyo kila siku tumevizoea.
Sasa hivi dunia inapitia mambo mengi, sio unaelewa? Jamii inapitia mambo mengi Swala zima sasa hivi ambalo linakuwa na trend sana, kumekuwa na wingi sana wa single mothers.
sana.
Masingle mothers ambao wanapitia changamoto mpaka wanasimama. Kwa nini msitengeneze series ama filamu za design hiyo?
Bana, story writer yuko hapa mara. Story writer tuko naye hapa. Umeona story hiyo? Umeona story hizo zinaanza kutoka hapa?
Sawa.
Mbona balaa Sami?
No, tunaendelea. Sasa hivi jamii imekuwa ikipitia mambo mengi sana. Sio unanielewa vizuri. Imekuwa ikipitia changamoto ya watoto wa mitaani, changamoto ya watoto ambao wanatumwa na wazazi kwenda kutafuta chochote kitu mabarabarani. Kiasi kwamba kama ni wa kike anaingia kwenye dimbwi la kujiuza ama la kubakwa ama kufanya vitu vingine vyote vya kiovu ama vya kikatili, sijui unaelewa. Kama ni wa kiume ataingia kwenye dimbwi la utumiaji wa madawa ya kulevya, ataingia kwenye dimbwi kutana na wahuni, kufanya vitendo vya ulawiti na mambo kama hayo, sio unaelewa. At least ichukue nafasi ya kufanya vitu kama hivyo ili jamii ipate elimu. Hata siku hiyo mama akaona mwanangu pia kwa siku atafanywa kitu kama hiki, hebu ngoja na mimi nibadilike kama mzazi, nimlinde. Vitu kama zote tumekalili, mapenzi, mapenzi, love, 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 mapenzi.
Mahusiano tu, au kuna muda ndo masela tu.
Tena iko hivi. Love heartbreaking. Love heartbreaking. Yani tunaona tu ile, yani wenyewe wamekalili kwamba siku hizi dunia nzima imetawaliwa na mapenzi na kusalitiwa na kuumizwa. Kwa hiyo tuwawekee vitu kama hivyo.
Na pia waigizaji wanabadilika badilika husika.
Kuna moja tamthilia siwezi kuitaja labda saa zingine, lakini pia nisifie, ambayo imekuwa ikiigiza maisha ya familia ambayo ina watoto, lakini watoto ambao wanamnyanyasa baba yao, wanamdharau baba yao, sio ndio vizuri? Yeah. Tamthilia ambayo inaelimisha watu kwenye familia, na ndio maisha siku hizi yanaenda hivyo.
Sure.
Yaani watu wako radhi, umri unaenda, warundikane nyumbani kwa ajili ya kusubiri tu baba au mama aanguke, turithi mali.
Ah, okay, nishaipata hiyo. Hiyo nimeipata.
Sio, unaelewa? Vitu kama hivyo. Yaani mtu hajali kwamba yeye umri umeenda, ni mtu mzima, ni mkubwa, umri wa kupata wajukuu ama kashapata wajukuu, lakini sitoki kwa babangu pale, kutoka pale watu watalisishwa mali, mimi nataka mali pia.
Anahitaji mali.
Aya, unagombania mali gani? Kibanda chenyewe bati zimeanguka zile tayari.
Yaani maisha halisia ambayo watu tunaishi.
Naam.
Yaani unataka kuona kumbe kweli yeye ni maisha mimi nimeishi haya na kweli.
Na hata kama tamthilia kama hizo, filamu kama, hata kama kuna mapenzi, mapenzi yana nafasi ndogo sana kwenye filamu ya design hiyo. Lakini asilimia kubwa ni kuelimisha yale maisha ya kifamilia ambayo watu wanayaishi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Pateni mimi jamani, wape elimu jamani.
Jamani, jamani badilikeni. Mimi kuna moja inabidi nikiseme hiki. Kuna moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Hasa kwenye upande mzima wa uhusika.
Ndio.
Mimi masuala ya filamu nafuatiliaga sana waigizaji na mimi inabidi tu nimtaje. Hussein Lugendo Mlilo anajitahidi sana kwenye kuvaa uhusika.
We niache Mlilo.
Hasa kwenye kazi zake.
Niache Jamaa wa kubinua mdomo, yaani akibinua tu hapo ujue hali yao ishachafuka.
Anajitahidi sana sana sana. Naam. Tangu niweze kumfahamu kwenye kazi ambazo amepita pita huku mpaka sasa hivi ninavyomfuatilia, ni mtu ambaye naona kazi zake ni za utofauti, hasa kwenye karakta yake anayocheza yeye. Namuona, yani kila karakta, yani kila kazi ninayomuona filamu series, namuona ni mtu ambaye hachezi kama nilivyomzoea anavyocheza kule, anabadilika badilika. So respect sana kwake na anachokifanya ni kitu kikubwa. Tunatamani watu wengi hata ambao wanakuja kwenye game yetu ya masuala mazima ya maigizo, basi at least wawe kama
Alafu ukiangalia ni moja kati ya kizazi ambacho si cha zamani, si cha malegend, sio nielewa, lakini ameweza kuja kuitendea haki tasnia.
Sure.
Utafikiri amekaa miaka mingi kwenye tasnia, sio nielewa.
Sana sana sana. Na usisahau kwamba kamuoa Shamsa Ford, eh?
Amemwoa Shamsa Ford. Sikuti hata pia nayo imeongeza credit kidogo.
Ya, lazima. Kwa nafikiri nyota na ing'ae.
Mtu unajua ndio kama nilivyokuambia jana kwamba mwanaume design anataka mwanaume smart. Just imagine kuta mwanaume smart fulani hivi anajua kujiongeza.
Smart.
Wewe utakataa ndoa unafikiri?
Wewe akaona.
Mi fresh. Na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa JB amekuwa ni mtu ambaye hakuna kipaji kinachopita kwa JB alafu kisifike mbali.
Sure. Naam.
Kwa sababu yeye mwenyewe pale yule ni fundi. Fundi anaenda na mafundi.
Hivi mwache kabisa. Kuna vijana pale kina Ivan wale walipita pita na safari yao, unaona bado wako vizuri. Kwa hiyo
Mtu unakuta ameanza naye kwenye kazi moja tu, lakini ule mwendelezo wa ile kazi anakuwa ni mtu ambaye tayari yuko imara. Sio naelewa.
Yeah.
Kama Mlilo alifanya na GB, nadhani ni tamthilia ile ilifanya vizuri sana.
Sure.
Alikuwa na uhusika fulani hivi wa mkaka fulani hivi ambaye ni mstaarabu, mpole, anavuruga vuruga kidogo, lakini sasa hivi huku nako ameanza kama na uhusika, alianza na uhusika fulani hivi, kaka fulani hivi sawa, mpole, mstaarabu, lakini akaja lakini na mtu hivi ukimuuliza, na huyo mtu ni producer, director, muuliza hivi, sasa hivi kuna filamu gani kutoka Hollywood ambayo inabamba wewe umefuatilia? Hajui. Unamjua producer gani mzuri, director gani mzuri toka nje? Hajui. Alafu tunaambia kwamba tu unataka ufike kimataifa, international.
Au kuna mtu aliulizwaga, msanii mkubwa mkongwe, unapenda filamu za aina gani? Akasema filamu za kuelimisha. Hivi kuna filamu za aina ya kuelimisha? Filamu za kijamii jamii. Sasa za kijamii jamii ndio filamu gani? Taja category ya filamu ya aina gani? Ni action, ni adventure, ni love story, crime, drama. Sema sio filamu za kuelimisha elimisha, ni filamu za aina gani?
Kwa hiyo ni hivyo. Sisi tumezungumza na nyie sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya.
Tunaongezea nyama kidogo ili tasnia iendelee
Na wasanii kwenye makundi huko ya sanaa, nimeambiwa na Mawala kuna makundi mengi ya sanaa huko. Jamani, shauri yenu. Msiwe mnaingia ingia tu, uingie na target yako ya kuwa unataka kwenda wapi. Utaingia ingia huko utakutana vijana wa ajabu wanakuja kupoteza kwenye anga zako.
Ndio wenyewe mchezo kusema oh, mimi nimetumika tu, sijaona mafanikio. Hujaona mafanikio wenyewe umeingia mzima mzima, hujui kimekupeleka nini.
Unajua unataka nini?
Yaani ni sana mtu anamuuliza hivi, hivyo una mahusiano? Sina. Ninayo lakini sijui inahusiana na nini. Kwa sababu uko na mtu hujui huyo mtu ni future yako.
Uelewi
Huyo yaani uelewi huyo mtu wewe ni uko naye kama nani. Sio unaelewa? Ndio hiyo kwenye kazi. Unaenda kwenye kazi, hivi unajua kama nani? Mimi msanii tu. Haya.
Msanii.
Nini target yako? Hata sielewi. Nitakachopewa hicho nitakifanya.
Mimi nipe tu character yoyote nitacheza. Naambiwa haya.
Mwisho siku mnaanza kulaumu, oh tunaibiwa, makampuni ya usambazaji hatutendei haki. Kumbe nyewe wenyewe mjajitendea haki na vitu vyenu ambavyo mnatakiwa kuvifanya.
Sasa director anakuambia njoo. Sasa pita pale. Sikilizie baada ya dakika kadhaa nakuja. Ndio kilichobaki nafikiri kuna nini. Bana tuna sign out.
Umemalizaje hapo? Sile umepigaje hapo? Sile Mnyamwezi umepigaje?
Sile wewe.
Bwana sisi tuna sign out. Tuenda zetu South Africa.
Yeah, tunaenda South Africa, lakini maisha yaendelee kwa wewe mpenda burudani, mpenda amani wa Tanzania. Hii hapa ni 69Mediatz. Hope umefika hapo YouTube na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa mwanafamilia kabisa wa 69Mediatz. Lakini fika pale Instagram andika 69Mediatz, pia utakuwa umetisha kinoma noma. Nyuma ya kamera yuko Mawala Vision mwenyewe. Ametisha sana, amekisha hapa tumeng'aa vizuri kwenye kideo, lakini pia tunasikika vizuri pia.
Kakitambi kwa mbali.
Tayari maisha mazuri.
Leo ametuahidi biriani. Kasema presenter wangu mnahangaika ni leo?
Biriani inakuja.
Pigie simu moja tu kwa ndugu yetu yule.
Bas, kwa Amri the business hey, biriani hapa.
Wakishida Samara anaenda peke yake.
Ndio ubaya huo.
Huo ndio ubaya. Yaani anaambiwa njoo na geng yako, mimi nitawawakilisha. Kwenye kula kunaga kuwakilisha.
Ndio hapo kwa nini?
Bwana Malo tufanyie bwana
Fanya hivyo bwana. Bwana tuna sign out. Bye bye.
Bye.